Dini unaijua kweli kweli, na hapa katikati kuna tofauti ambayo ilitokea kati yako wewe na Khadija Kopa.
Ndio. Sio tofauti, mimi nilisimamia katika, nisikilize, usiseme tofauti kwenye dini nyoka. Usiseme tofauti, unakosea.
Naam.
Sema wewe ulisimamia sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maandishi ya Qur'an. Usiseme tofauti, nitakupiga kofi mwandishi.
Sawa, ulisimamia maadili ya Kiislamu tu, tuanzie hapo.
Ndio. Yes, hapo umeongea vizuri.
Kama kweli wewe unaijua dini, uliweza kumaliza tofauti hizi wewe kati yako na Khadija Kopa, kwa sababu yule ni mkubwa wako, amekuzidi, na kidini inasema kwamba mkubwa hakosei, na akikosea hata kama wewe vipi, wewe mdogo lazima ujishushe.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah. Ndio.
Je, uliweza kuomba radhi kwa yale ambayo uliozungumza?
Kwani haujaiona clip yangu kupitia ukurasa wangu?
Kwa sababu yeye alionekana
Nimekaa naye. Nimekaa naye. Mimi naitafuta Firdausi, nimekaa naye, tuko Zanzibar, tupo Kizimkazi, tupo kwenye hoteli kubwa la kwanza, nimekaa naye pale.
Ulivyokaa naye mlizungumza nini?
Tumezungumza mengi, lakini kubwa nilomwambia mama, wewe ni mama yetu na mama ambaye umeacha historia kwenye taifa hili. Lakini itakuwa vizuri katika historia tutakazoziacha, basi tusisahau kutengeneza misingi ya watoto wetu, watu wetu wa ahlal baiti, watu wa nyumbani, majumbani mwetu, basi kuisimamia kufata elimu ya dini ya Kiislamu. Na wewe ni Muislamu. Akanambia nimekuelewa, tafuta njia nzuri ya kuwa unatoa ushauri. Nikaambia swadakta, nisamehe mama yangu. Akanisamehe na mimi nikamkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, la takrabu zina, usiikurubie zina. Lakini bado nikampa na ushairi. Ushairi yupo bwana mmoja aliwahi kuzungumza, alikwambia, alisema na hadithi pia, acha tu ushairi, kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa mwanadamu zinakatika amali zake zote isipokuwa vitu vitatu. Yaani ukifa leo vitu vyote vinakatika vitu isipokuwa vitu vitatu. Huo umeacha mtoto mwema, mtoto mwema anayefanya mambo yapo katika misingi ya dini. Wanasema walidan swaliha, huo umeacha mtoto mwema. Au ilmu yantafalu bi, au umeacha elimu yenye manufaa. Mfano mwafundisha watu kufanya mambo mema ambayo yeye anatakiwa kuyafanya kama mimi ninapofanya, clip zangu zitakapobaki, ile ni elimu yantafalu bi, elimu yenye manufaa, watu watanufaika. Au wanasema swadaka tujari, au ukafanya swadaka yenye kuendelea, ukajenga msikiti, ukapanda mti. Nikaambia mama, hivi vitu tunatakiwa tukitangulia mbele ya haki tuwe navyo. Akaniambia swadaka, sasa hapa ndio ulipaswa ufanye hivi, unakuja tunakaa kitako, unanikumbusha na mimi nakukumbusha. Naye akanikumbusha, na wewe punguza mdomo. Nikaambia mama, mimi siwezi kupunguza mdomo kwa sababu nawakumbusha. Wanasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Sasa mimi ni maarufu, natumia media yangu kuwakumbusha. Akaambia punguza. Nikamwambia sawa mama, nimekusikiliza na upunguza. Kwa pale tu.
Ahadi yake ni nini?
Lakini pia Zuchu naye alitoa neno hapo wakati kuna hiyo sitofahamu kati yako na mama, akasema kwamba atatumia pesa zake zote benki. Na wewe utakuwa fundisho kwa wengine. Umemalizana na
Sasa kwa Zuchu, yani kama ana pesa zake azitumie tu, kwani kuitafuta pepo azitumie tu pesa yake. Yani dunia, maisha ya dunia si kitu kwangu. Yani kutumia pesa kwa mimi naeneza neno la Mungu, alafu uje useme nitatumia pesa yangu kukuangamiza, wallahi nitasikia raha. Nakufa, wanasema nakufa shahidi. Yani nitasikia raha. Si tulikutana Zanzibar, tulikuwa wote Zanzibar.
Hamjakutana baada ya kuandika hivyo? Na akasema
Sisi kashasema atatumia pesa zake. Na ndo napenda atumie pesa zake aniangamize. Wallahi nakufa shahidi, nakufa nikiwa namtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad azza wa Jalla. Mashaallah, raha iliyoje.
Unapigana jihadi.
Nakuja marhaba, nakuja kufufuliwa na watu waliopigana jihadi. Naambiwa bwana Mwijaku aliangamizwa na Zuchu baada ya kusimamia maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusimamia Qur'an. Angalia, imagine nafufuliwa nikiwa nimepigania jihadi. Hiyo naitamani.
sasa mama.
Naomba mumkumbushe atumie pesa zake aniangamize. Mumkumbushe, msiache.
Sawa, wewe
Mumkumbushe, msiache.
sawa Mwijaku, umesema kwamba umezungumza na mama yake na mmeweza kuyamaliza, lakini juzi jana tumeona kuna moja clip ambayo ina trend sana sasa hivi mtandaoni kati ya Zuchu na Diamond, na kila mtu alikuwa anasema kwamba yeye ametoka na yeye, yani na mwanaume mmoja tu.
Natafuta pepo kabisa.
Kwako ile unaitafsiri?
Nimesema ni kosa, ni kosa. Waikumbatie M card hapa. Ni kosa wanafanya. Huwezi kujimwambafai, unajisifia umezini. Yaani unajisifia ati mimi nimezini na huyu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Dunia na vitu vilivyomo visitusahaulishe misingi yetu ya dini ya Kiislamu. Yaani dunia na vitu vilivyomo au pesa tulizokuwa nazo, umaarufu tuliokuwa nao, tusijisahaulishe tukasahau maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna zake, lakini na aya za Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, alituambia tufanye nini. Kwa hiyo tusijisahau sana, amefanya makosa makubwa sana. Yaani jisifie mambo mengine, usijisifie zinaa. Tarikhi inasema Tarikhi inasema na watu waandishi mbalimbali, watunzi mbalimbali, aliwahi kusema qad takhatwa kashababi wataghasha kamashibu fa atama la yaisa la yamdhi. Qad takhatwa kashababi, huyu ni mwandishi mkubwa sana, alikaa na vijana akamwambia qad takhatwa kashababi wataghasha kamashibu fa atama la yaisa la yamdhi, umekupita ujana, vimepita visivyopita, sasa ni wakati wako wa kumrudia Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu ameongezea katika Qur'ani, ashababi alnusul majnuni, ujana ni nusu enda wazimu. Lakini Mwenyezi Mungu akaongelea kusema fantashiru fil ardi, nendeni kwenye ardhi katafuteni vilivyo halali. Sasa unatafutaje vilivyo halali wakati wewe unatumia kunadi vitu vyako vya riziki kupitia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevikataza? Mwambino angepiga simu kwenye media yake, ile clip ishushwe, ile clip ishushwe.
Sasa amezungumza yeye mwenyewe kwamba kutembea na Zuchu peke yake.
Sasa ni kosa hilo. Kiislamu ni kosa, unajisifia zinaa ni kosa. Wewe unaelewa maana zinaa? Kuzini na mwanamke ambaye hujamuoa sina sababu, yani haujaruhusiwa kumuingilia kinyume. Na Qur'ani haikusema uzini, imekwambia usimsogelee tu, kuwa hivi pamoja, imekataza. Astaghfirullah. Siku ya umul arshi atakuwa katika sehemu gani? Atakapofufuliwa ataonyeshwa hizi klipu zake. Wewe ulijisifia zinaa, siku ya hukumu tutafufuliwa wote siku ya hukumu. Nimwambie Mwambino asijisahaulishe na pesa alizokuwa nazo, na sio pesa sumni, asijisahaulishe akajisahau yeye ni mtoto wa Kiislamu. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah, astaghfirullah.
Umekuwa ukiwapigania watu wengine Mwijaku, lakini pia tunaona mke wako kuna baadhi ya klipu ambazo umekuwa ukimposti mtandaoni akiwa kichwa wazi, na Kiislamu na au kidini ya Kiislamu ile ni makosa kisheria Mwijaku.
Sisi umeumia sana.
Swali zuri sana umeniuliza.
Ni kwa nini unamposti na kwa nini unafanya vile?
Swali zuri sana. Mke wangu mimi alikuwa Mkristo, nimemtoa kwenye Ukristo, nimemleta kwenye Uislamu. Ushanipata? Miongoni mwa changamoto ambazo nilikuwa nazipata wakati anaslimu ni ndugu jamaa zake wanamwambia, utaweza Uislamu mgumu, usiolewe, usiingie kwenye ndoa, usiingie. Walikuwa wanamwambia hivyo, walikuwa wamemjengea picha kwa Uislamu mgumu. Mimi nipo katika kumfundisha taratibu, sitaki kutumia nguvu. Yule alikuwa ni Mkristo, malezi ya Wakristo unajua alivyo. Taratibu anaanza kukumbuka, anaomba dua. Sasa hivi anajua kusoma ile tawakkaltu ala Allahi. Kila asubuhi nimemfundisha, ukitoka tu asubuhi ukiamka kitandani sema alhamdulillah, lakini ukiwa unatoka unaenda kazini sema tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nimemfundisha, anajua sasa hivi hata kukaa kwenye gari na mpeka kazini utasikia hajaomba dua, nimesahau, anaomba. Kwa hiyo ni taratibu. Yule alikuwa ni Mkristo, hakuzaliwa katika Uislamu. Nisikilize, miaka 10 sio ya ndoa, tulianza kimahusiano. Kwa hiyo nipo namfundisha, namrudisha taratibu. Hata katika sikuzini tulikuwa marafiki, tulikutana chuo kikuu, tulikuwa marafiki. Nisikize jamani, jana nimeposti posti yangu mimi na yeye tulikuwa marafiki. Someni ule ujumbe nilioandika pale. Yeye aliniambia mwanaume wa ndoto yake, tulikuwa tunasoma wote, na mimi nikamwambia mwanamke wa ndoto yangu. Hamjasoma vizuri ile clip?
Mtembeleani.
She, tulikuwa tunasoma marafiki, lakini yeye alikuwa na ndoto ya mwanaume wake na mimi nilikuwa na ndoto ya mwanamke wangu. Namwambia kabisa, Alice, yani nijalie nipate mwanamke wa hivyo hivi, naye anambia mimi nijalie nipate mwanaume wa hivi na hivi. Tulikuwa hivyo, nimeandika pale, hamjasoma.
Lakini Mwijaku swala
Ngoja nimalize. Ndio maana sitaki kutumia nguvu. Mimi kwanza nimepata thawabu kubwa kumtoa katika Ukristo kumleta kwenye Uislamu.
Sahihi.
Natakiwa taratibu nimfundishe, nisimlazimishe. Nikimlazimisha atauchukia Uislamu. Akiuchukia Uislamu nitakuwa nimempoteza, ataritadi yule. Ndio hata mashehe wengine pia nawakumbusha. Yaani usimfuate mtu kaingia kwenye dini, haya haraka vaa jilbabi, vaa juba. No. Taratibu mpe mtu alizoee, ajue faida ya juba, faida ya kujistiri. So mshapata eh? Kwa nini tunasema ujistiri? Je, kwa nini unaruhusiwa kuvaa kichupi ukiwa na mume wako sebleni? Kuvaa nguo, kuacha maungo yako wazi sebleni ukiwa na mpenzi wako. Kwa nini umesuniwa hivyo? Kwa taratibu nampa elimu, wewe ni pambo la mwanaume. Ukiwa na mume wako unaweza ukavaa shanga, ukavaa kipensi, umekaa. Dini inasema hivyo. Akiwa na mume wako, lakini unapotoka kwenda nje basi jistiri. Kwa nini nimwambie ajistiri? Kwa sababu wewe ni pambo la mwanaume. Kwa hiyo vitu vinataka taratibu. Angezaliwa kwa Uislamu mimi ningempa talaka yule.